This is official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye Back to the Page, hosted by me, Turn It Up Loud.
Where are you? See where are you? Yeah, where are you? And then yani Yeah.
Something, yeah, okay, yeah. Sasa una kumbukumbu zako ziko vizuri.
Yeah, nakumbuka.
Hivi Modo wanakuita nani?
Shemeji.
Kwa nini nitaka kuja huko? Modo anakuita shemeji. Ehe. Vipi sasa?
Yeah, kwanza anaita shemeji cause naishi na dada yake. Yeah, naishi na dada yake. That's why anaita shemeji.
Unajua ulimuoa dada yake kipindi ambacho nyinyi ni marafiki eh?
Of course alikuwa anajua. Eh, alikuwa anajua.
Yeye alichukuliaje sasa hii? Day one kwamba anajua oh, mama kumbe tunatoka na sister afu vitu kaa hizo nini.
Ah, wewe ni mbea. Tuseme in short, nilianza mahusiano naye alikuwa anajua. Because alikuwa ni rafiki yangu sana wa karibu. Mbali na kazi ni rafiki yangu.
Yeah.
Alafu kuna kaundugu kambali sana. Kwa hiyo mimi nilimwambia, mimi waga sio mnafiki. Baada ya kituko cha kwanza kufanya nilikuwa na nisiwe mnafiki. Nilimwambia ni sister yako namuelewa. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naye kwenye mahusiano najua.
Shamuelewa.
Sema ile kuoa huwezi kumwambia mimi nataka kumuoa dada. Hapana. Na kwa sio poa, lakini alikuwa anajua kama niko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi sijui tukio la mimi kumuoa kama alireact vipi, lakini sidhani kama atakuwa amechukulia vibaya, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufurahia dada yake akichezewe chezewe tu afu aachwe bila kuolewa.
Haikuwa na negativity yoyote labda.
Kwake sijui sasa hapo.
Kwa hiyo inabidi tupuulize yeye.
Eh, yeye hayo maswali ya kwake sasa. Yeah, maana najua baada ya hapo kuna kazi nyingi tulizifanya ndio akawa.
Ya kweli.
Yeah.
Mawasiliano yako wewe na yeye yako vipi?
Fresh, tunajuliana hali. Ukoaje? Shwari shwari.
Kweli. Tumekuja na kijana wetu bana. Anaitwa nani?
Ah, mimi ndo nitambulishe.
Ni wewe sasa, kama yani tupe ruhusa sasa.
Ah, najitambulisha mwenyewe.
Kama CEO and founder wa Dullo Gang, right?
Yeah.
Okay. Tunaomba nafasi ya kuongea na kijana wako please.
It's okay.
Yo bro.
Yeah.
Inakuwa nini?
Yeah, good.
Hizi hapa. Kama kaa.
Yeah, sana.
Unajisikiaje kwanza kuwa Dullo Gang?
Yeah, ni peace sana, amani sana, raha sana. Yeah, kitu kama
Ulipataje connection ya kuwa Dullo Gang?
Connection ijapokuwa ilikuwa ngumu, lakini kwa hustle nilijaribu kwa hustle, Mungu akabless, nikapata connection. Ila sikuipata easy easy.
Ulipambania sana au yeye ndo ameipambania wewe uwepo?
Yeah. No, yeye alipambania because mimi ndo nilipambania. Connection ya kuipata kwanza, kuna mjamaa fulani ambaye tulikuwa tukimeet naye sana, akiniambia kama amezoeana naye sana. Akaniambia sio jamaa Dullo, nampataje? Akasema no, mbona easy sana ule jamaa tunazoeana sana. Akaniambia pia sijakuwa nilimpea nafasi ya kunifanyia issue hiyo research, but alifanya ila alifeli sana. Ile ilifika tu Mungu akabless, damu zikaendana, tukameet na boy na mambo akawa peace na tukaendelea hivyo hivyo.
Kwa nini Dullo Gang isije kuwa kundi nyingine ambazo zipo na zinafanya vizuri kuliko Dullo Gang?
Ama sisi tunatafuta kitu kinachoishi. Kile kinachoishi ndicho tunachokipenda. Hata kile cha juzi, hata leo kikipata utapenda ule mle. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Unajitambulishaje kwa watu wasiokufahamu?
Mimi naitwa Rich Latino Mabrook.
Rich Latino.
Yeah.
Why Rich Latino?
Why Rich Latino? Sorry, first jina langu la kuzaliwa naitwa Richard. Mabrook, Richard Mabrook ndio jina langu kabisa. So Latino ni mimi ni mtu ambaye huwa anafuatia sana vitu vya Kilatino, lakini lugha ndio ile alipandi sana. No, lakini nafuatia sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
That's why ikabidi iwe Rich Latino.
Yes.
Okay. Rich Latino ni mtu wa aina gani na anatuahidi nini?
Rich Latino ni mtu mpenda watu, mtu mpenda vizuri vizuri na anaahidi kitu kizuri mbeleni.
Una nyimbo ngapi ambazo umeshazirekodi?
I can say no, hii hapo no comment. Anajua CEO.
Kwa bado hazijatoka yani.
Yes, hazijatoka.
Kitu gani anakukera sana Kenny Dullo?
Anachonikera? Kunikera ni ile yani kumkosa na kwa muda ambao natamani kuwa naye na mkosa vitu kama hivyo. Hicho hilo linanikera sana, linaniingia vibaya.
Mara ya kwanza unakutana na Kenny Dullo ulivyomwambia kwamba unataka kujiunga na Dullo Gang, comment gani ambayo ilitoka kwake?
Aliniambia unapaswa kwanza upambane kwanza. Yeah, pambane ndio utaangalia mengine ya kufanya. Kwa maana hapa tunafanya kinachoishi. Na hiyo kauli ndio niliishi nayo na kujua no.
Inabidi nifanye kinachoishi kuliko kinachopita.
Hakukuwa na negative comment ambazo zingeku let down kwa sababu mimi mwenyewe sina uhakika na uwezo wako kwa sijawahi kukuona popote. Kwa hiyo kwa upande wake yeye vipi, haikuwa na negativity yoyote labda?
Negativity zilikuwepo. Unajua kupata kitu kizuri da lazima mtu kuaso kama nilivyoongea. Negativity zilikuwepo, ile kwanza nijue, lakini unavyoniuliza unataka unijue. Kwa ndio hivyo, kwa watu kunijua sana wasubiri kinachokuja.
Okay.
Yeah.
Kuna project ambayo inakuja very soon.
Inakuja very soon.
Okay. Kuna wana kutazama, hebu mwambie chochote.
Napenda sana na naomba anipokee kama wanaopokea wasanii wengine. Rich Latino Mabruk kama jina langu, na kazi kubwa inakuja hapo mbeleni, Kenny Dullo featuring Rich Latino Habibi. Siku nyingi.
Okay. Kenny Dullo. Hivi mademu akikutongoza wewe unawajibuje?
Leo ukitongoza na demu wewe utapata.
Natamani kujua lile jibu ambalo unawaambiaga demu akikutongoza wewe unamjibuje?
Yaani cha kwanza nawaambia, yaani cha kumjibu kwanza
Asante, najua asante ndio ya kwanza.
Asante kwanza. Lakini kuna neno la kukazia utaweza. Maana unajua mimi ukiwa na mimi kwanza wivu, uwe na uwezo wa control wivu. Yeah. Kwa kama utaweza control wivu, mademu hawawezi kuishi na mimi. Yeah.
Kuna nyimbo ambayo umeiachia siku kadhaa zilizopita. Ni nyimbo ambayo kwanza Video Vixen alicheza ni shemeji yetu. Kwa nini yeye kwanza? Ni kwamba ulikuwa huna hela ya kulipa ma Video Vixen ndio maana ukaona wife njoo tuishi hapa.
Hapana. Kilichosababisha mimi kumweka pale cause niliwahi kumwahidi, afu kuna ngoma niliwahi kufanya na ngoma tuseme short niliandika kwa sababu yake. Yeah, niliandika kwa sababu yake. Nilifanya na msanii wangu wa pili kumsaini Kenny, ngoma inaitwa Milele. Yeah. Sikufanya naye kile kitu alimindigi sana. And then sasa kwenye hii hapa ilikuwa ni haraka haraka vile. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa nilifanya kipindi na hii TV Alexander TV, nikawa nimeahidi nitaachia ngoma mwezi wa 8. Sasa muda kabidi basi tupite hapa chap chap ili kusolve tatizo. Kwa sababu sitaki niahidi kitu afu nikadisappoint. Nao jamaa ana fake promise. So poa. Yeah.
Nyimbo imebeba maudhui ya kama ni like unaomba msamaha na nini. Mlikuwa kwenye situation gani kwanza yani mpaka hiyo nyimbo ikaandikwa?
Ile ngoma tuseme kipindi naiandika, wewe naye jamaa. Unajua kitu kimoja kwa sijua kwangu, kila ngoma yangu mimi imebeba historia kwenye maisha yangu. Yeah, especially ikiwa ni ngoma ukisikia ni ngoma imetulia afu ina ujumbe mzito, inakuwa imebezi sana kwangu. Kwa hiyo ni kipindi mimi na tulivurugana kwa kwao. Kwa hiyo ni kipindi niliandika ile ngoma. Sasa nimekuja kuirekodi, asharudi nyumbani. Ushaona. Kwa hiyo nikabidi niingie tu location kushuti, basi ikabidi twende humo humo. Yeah, short ni hivyo tu. Kwa hiyo niliandika kipindi tupo ka utengano kidogo, alikuwa yuko nyumbani kwao.
Yeye yupo.
Yeah,
Na ukairekodi kipindi hicho au ulirekodi baada ya kurudi?
Nilirekodi kipindi hajarudi bado. Kwa hiyo ilikuwa ipo store. So ilipokuwa store kipindi aliporudi sasa ndio ikawa nipo kwenye ratiba za kufanya video. Kwa hiyo ikabidi
Yeye anasemaje kwanza baada ya kumtumia kwenye nyimbo ya majonzi, nyimbo ya kitu kaa hicho, afu ndo tayari mmeshajenga na vitu kaa hizo, yeye comment yake ilikuwa vipi?
Kwanza hajui kama niliandika kwa sababu yake. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuja kuisikia ngoma asharudi tayari.
Hajui.
Kwa hiyo hajui. Lakini kwa kufanya ngoma kama ile amemind. Yaani imagine mke wa ndani afu unafanya naye ngoma ya majonzi. Hawezi akapenda kwa sababu kuna baadhi ya teki zinakuwa so tuseme hajazifurahia.
Yeah.
Ni mtu wa mwanamke wa ndani anataka afanye ngoma ile ya caring, ile unamjali, unajifeel vitu kama hivyo.
Yeah, vitu kaa hizo, yeah.
Yeah, kwa hiyo hicho kitu alimind sana. Yeah.
Kuna ngoma nyingine ambayo imebeba maudhui ya aina hiyo ambayo unamwandalia?
Yeye. Ngoma ambayo naiandaa kwa sasa hivi tofauti na hii ambayo nitaachia, kwa zina track mbili nitaachia hivi soon. Zote nafanya Rich Latino. Hii moja tuseme na yenyewe inamhusu yeye kwa sababu nayo ni ya kitambo. Unaona ni ya kitambo kwa sababu mimi ninapopokea mtu cha kwanza nataka ni chore ili ni subira yake.
Yeah, kweli.
Tuone kama anakupa au vipi. Kwa hiyo ngoma tuliwahi kufanya kitambo. Lakini na tuliwahi kushuti kitambo, lakini tutaiachia tarehe 1. Tuseme usiku wa leo. Yeah. Hiyo inamuhusu kidogo sio sana, lakini ambayo nitaachia baada ya hii ndio itakuwa inamuhusu yeye pamoja na wanangu wote.
Asilimia zote.
Yeah.
Okay. Nataka nikurudishe nyuma kwa leo ni TBT.
Okay.
Kuna nyimbo ambayo uliwahi kufanya na Chira 24.
Shikide.
Ulitaka atakaye kusikia kwenye ile nyimbo aelewe nini? Nyimbo inaitwa I'm Sorry.
I'm Sorry. Featuring yali. Okay. Ile ngoma. Jamaa. Wewe kwa mtu akudokeza kidogo.
Hapana. Nilijaribu kuipitia nikaisikiliza, kuna madini nimeyasikia pale ndani. And that's why nikataka leo nikipata nafasi ya kuongea na wewe nitakuuliza kwamba ulitaka atakaye kusikia kwenye ile nyimbo achukue kitu gani kama somo kwa upande wake.
Wewe utakuwa unanispy tu. Unajua ule wimbo na huu wimbo wangu ambao niliachia nikafanya na wife wa Mile nani nini Nilewe na I'm Sorry ni ngoma ambazo zilikuja wakati mmoja. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaandaa ile Nilewe, Shira akanicheki na yeye ngoma akaniambia inahusiana, mbona kama inaendana na matukio yangu haya. Kwa ni ngoma ambayo nilikuwa naonesha the way ninavyoomba msamaha kwa mwanamke. Nimefanya hivi nikafanya hivi, kwa nisamehe. You know, kila binadamu lazima ateleze. Kwa hiyo nitaka mtu ajisikie, tuseme kwa yule ambaye anaweza kuwa amekosea au ambaye amekosewa asikie the way mwenzake anavyojililia. Kuteleza ni kawaida. Najua naweza nikakosea mara mbili mara tatu, lakini kuishi bila wewe na siwezi, nishakuzoea hizo. Kwa hiyo nataka mtu aelewe the way mtu anavyojililia kwake. Yeah.
Wewe ni muumini wa ile neno linalosema only God can judge me?
Of course, yes.
Umewahi kupata judgment gani kutoka kwa watu? Yaani mtu akakujudge vibaya, yani mpaka mwisho wa siku ukaona, only God can judge me. Acha tu hawa waendelee na hizi judgment zao, lakini Mungu ndo anajua nini anachokifanya kwao.
Kuna tabia fulani watu walikuwa wanazoea kunisema kwamba ninayo. Au jamaa ana kiburi, anajisikia sana, yani ni yeye tu asalimii watu. Akipita anajikuta yeye ndio mwamba zile, unajua? Najikuta ni hali ambayo mimi sina. Kwa sababu mimi kama hujanizoea, unaweza ukaniona ni mtu fulani yani anajisikia sana na tuseme kiburi, jeuri, lakini sipo hivyo. Kwa mimi hatuzoeani, fike tu ya vipi shwari, unaona huyu jamaa ni chizi nini? Ya kwa hiyo mimi sinaga zile shobo. Sasa ile watu kuna yaani mtu anakujaji tofauti na jinsi wewe haupo vile. Unaona, kaamua tu kujaji vibaya kwa kulingana na akili zake na mawazo yake. Hivyo kwa hiyo mimi naona no. Basi fresh, kama unajaji hivyo wewe endelea kujaji hivyo. Lakini mimi naendelea kujua tu Mungu ndio anajua. Ushaona? Kwa hiyo wewe hujui sikujui. Kwa hiyo wewe hujui, huwezi kunijaji. Ananijaji yule ambaye anajua Mungu. Kwa sababu yeye ndo anajua hapa kakosea hapa hajakosea. Sio wewe mwanadamu.
Nataka comment ambayo iliyo kukata mpaka ukatamani kuacha unachotakiwa kukifanya.
Sioni.
Huoni?
Sioni, ya.
Huoni comment ambayo imekukata mpaka ikakukatisha tamaa kwa asilimia kadhaa?
Mimi sikumbuki. Unajua comment nyingi.
Yeah, kweli.
Yeah, kwa hiyo sikumbuki. Sasa nichague moja no. Lakini mimi waga sio mtu wa kukata tamaa. Ikihivi hivi tu kwa mtu kasema. Hapana, sipo hivyo. Kwa hiyo sikumbuki hapo.
Vibe ya Kenny Dullo huwa inatengenezwa na nini?
Yaani nikiwa sina hasira, nitakuwa na vibe. Yeah. Kwa hiyo furaha ndio inatengeneza vibe langu. Yeah.
Hakuna labda mavitu vitu ya kujumlisha kwenye akili ya.
Vibe la hivyo ndio unaongelea. Majamaa. Yaani hapo labda tu tunakula miwa. Tunashia miwa nini makivanti. Unajua zile ya. Leo ukiweka mzigo kivanti tunaenda.
Unaenda.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Bangi?
Hapana, sijawahi.
Sigara?
Sijawahi.
Kwa nini unahisi wanasema bangi ni mbaya?
Mimi sijui, labda umeamua tu kuijaji kwenye mbaya. Yeah. Lakini mimi sijui, siwezi nikaongelea kitu ambacho sijawahi kujaribu.
Hujawahi kuona madhara ya bangi?
Labda midomo kuwa mieusi.
Yaani ndo madhara.
Sasa bibi, can you imagine umeumbwa wewe una midomo mieusi, alafu unakuwa na midomo mieusi. Seem like ndani kwa ndani kuna vitu havijakaa poa.
Kuna vitu vingine vimeathirika.
Yeah.
Okay.
Hivyo.
Tutegemee nini sasa kutoka kwa Kenny Dullo huyo ambaye? Kwanza nataka kujua ni mpya au ni yule yule wa zamani?
Unajua, niseme ni mpya kidogo. Kwa sababu kwenye kukaa kimya lazima utakuwa unajifunza vitu. Baadhi watu wanataka hivi, wanataka hivi, wanataka hivi. Kwa sasa hivi nikiangalia watu wanapenda makelele, kurukaruka nini, unajua zile. Ni upande ambao mimi sijauzoea sana. Nimezoea kutuliza nyimbo hivyo. La kwa sasa hivi niseme watu wategemee vitu vizuri sana. Na kutakuwa kuna mabadiliko kidogo tu, sio sana lakini.
Yeah.
Kuna watu nilikuwa napiga nao story back in the days wakaniambia ukikutana na Kenny Dullo nisaidie kumuuliza hili swali. Nyimbo nyingi ambazo Kenny Dullo amekuwa akizifanya kwa hizi siku hizi za hapa nyuma, imekuwa huna nyimbo ya peke yako, lakini zikitokea nyimbo ambazo zinahitaji watu wengi, kwa mfano nyimbo ya kumwaga Bilola ulifanya pale ndani, nyimbo hizi za All Star umekuwa ukishiriki. Kwa nini iko hivi?
Kwa sababu ninajifunza. Huwezi can you imagine nikaa ukimya kwa muda mrefu sana. Kwa ili nizoee watu wanataka nini na miondoko sasa hivi inabidi nijichanganye kidogo, nijua kumbe huko hivi huko hivi. Yeah. Kwa hiyo niseme sio kama nilikuwa sifanyi, nilikuwa nafanya ngoma naziweka store. Lakini ile kufanya zile za kuachia sasa kwangu peke yangu bado muda. Lakini hivi karibuni tu nadhani wataanza kuziona, lakini kipindi kile nilikuwa nafanya kwa sababu nataka nizoee zile style wanazoziimba wengine, nijifunze vitu kutoka kwao. Yeah.
Ukimya wako una matunda kiasi gani?
Matunda yake ni kwa sababu nimeelewa watu wanataka nini. Yeah, kwa imenifanya mimi nipende sana, nipende kwa nichukule kama ni kama faida. Kwa sababu huwezi ukajua mtu anapenda nini wakati hujasikiliza anataka kukwambia nini. Kwa hiyo sometimes ukimya unasaidia, umenisaidia kujifunza. Nimejifunza hichi, nikajifunza hichi, nikafanya yes fresh. Hilo tu.
Kumekuwa na dogo ambaye anazungumziwa sana sasa hivi.
Yeah.
Ameondoka mdogo wetu. Na natamani nisikie komenti zako chache kuhusiana na huyo dogo.
Mimi niseme kwanza niko very proud kwa yule dogo kutoboa, kwa sababu mara ya kwanza namfahamu yule dogo ilikuwa ni uzinduzi wa KASACO. Yeah, afu mtu ambaye alikuwa tuseme like anamsimamia ni mshikaji wangu, tulikuwa pamoja Z Sound, tulifanya mambo mengi tulikuwa wadogo wadogo. Yeah, niliwahi kumwambia dogo yuko vizuri, kwa dogo wa kazi. Kwa hiyo kile kitu kinanifanya mimi nipende kwa sababu mimi napenda mtu anayefanya kitu kizuri. Mimi waga sio shabiki wa mtu. Mimi ni shabiki wa kitu kizuri. Kwa hiyo napenda sana kile kitu. Na niseme ni funzo kwa watu wengine kwa sababu kitu kizuri ndio waga kinaenda. Ya, kwa hiyo kitawafanya watu wengine kujifunza kufanya vitu vizuri. Ya, kwa hiyo niko very proud na yule dogo.
Sikupingi hata kwa bahati mbaya. Hizo ni comment zako. Uliwahi kusikia kwanza ulimuona pale alipo before hii ngoma yake kutoka?
Yeah. Niliwahi kumuona. Kumuona
Kumuona dogo kwamba anaweza akafika pale alipo kabla hajaachia hii ngoma yake, yani itatokaje?
Yeah, nilimuona yule dogo kwa performance kwanza yake, na nilianza kuprove kipaji chake kipindi anachia ile ngoma ni support.
Ni support, yeah.
Yeah, ni support. Na mara mwisho naonana naye ni walikuwa wanaandaa hizi show za mtaani, nadhani walikuwa na kina Rocky, Walikuwa na Z Sound, wakanicheki pale nyumbani, walikuwa wanatoka sijui wapi huku chini, walikuwa wanapitia maeneo nyumbani pale.
Yeah.
Walikuwa na location ya tulikuwa wawili, nikamwambia dogo uko vizuri, lakini kauli yangu moja ya mwisho nilimwambia dogo, ukifanya ngoma kama madogo hapa nitakuchapa fimbo. Kaambia sisi tunapenda kufanya kitu ambacho kinaishi na kwa staili yako unafanya muziki ambao unaishi. Kwa hiyo kaza hapo hapo. Ndio neno la mwisho nimwambia dogo. Yeah.
Heshima unayopata kutoka mtaani ndio ile heshima ambayo una deserve.
Swali gumu kidogo.
Wewe unaona ile heshima ambayo mtaa unakupa ndio heshima ambayo unastahili kuipewa?
Sijui sasa kuna nakwambia kuna ugumu. Kwa sababu mimi sijui.
Hujui.
Lakini mimi naona ile heshima napewa ni ndogo.
Ni ndogo. Inabidi waongeze kidogo.
Heshima kidogo. Waongeze.
It means unapenda kuogopwa.
Hapana.
Unapenda kuheshimiwa.
Mimi napenda kuheshimiwa, sio kuniogopa. Kwa sababu kuogopewa ni Mungu peke yake. Ukiniogopa, unajua ukimwogopa mtu ndio ile inafika stage anakosea, unashindwa kumwambia. Unaona anakosea.
Anazingua.
Inakuwa sio poa. Kwa hiyo sitaki mtu kuniogopa. Heshima basi.
Okay. Tuna ujio mpya wa Dullo Gang. Dullo Gang mpya ambayo imebeba watu wapya ambao tunakwenda kutambulisha. Tayari tushatambulisha kijana wa kwanza. Kuna wengine wanakuja by the way.
Sina uhakika, lakini ya Mungu akibless.
Mungu akibless.
Yeah.
Mungu akibless tutapokea watu wengine. Hii hapa ni Dullo Gang ambayo ni mpya sasa. Dullo, natamani kujua watu wanakwenda ku experience kitu gani kutoka kwa Dullo Gang mpya sasa hivi.
Kwanza tuseme watu watapata vitu vingi sana kwa sababu kwanza nyimbo zitakuwa zina ujumbe mzuri, watajifunza. Sawa.
And then watapokea elimu pia. Kwa kujifunza ni kupokea elimu pia. Na watapokea hata ujuzi pia wa vitu vingine. Kwa sababu tunafanya vitu ambavyo vinaishi.
Yeah, kweli.
Yeah, vinaishi. Kwa hiyo watajifunza, unajua kwenye kazi ya mtu mwingine unaweza kupata kitu kingine. Yeah, kwa hiyo watakuwa na watajifunza like mimi nilivyojifunza kwao pia. Hivyo nisiongee sana. Yaani tuseme tu watajifunza mengi sana. Yeah. Hata the way za kubadili nini style za uimbaji, sio unakaa tu umenyoka na hiyo.
Okay. Ni vitu gani mtu akivifanya mbele yako unaona huyu hapa anakuvunjia heshima?
Ndio swali gumu kidogo.
Una ile mipaka ambayo umeweka kwamba mtu akifanya mbele yako hapa hapa atakuwa ananivunjia heshima.
Ananijua sana. Ananijua sana. Ni kuvunjiana heshima kwa sababu sio kila engo lazima mtu anajua sana. Yeah, because mimi vile ninavyoishi na watu naishi kama wana na kijiji. Lakini mtu ambaye ananifahamu asijifanye ananijua sana. Nikiongea tena anasikia, kwa sio kila sehemu ninapopita yeye anajua kama mimi najulikana pale, sawa. Kwa hiyo lingine ni tuseme ukifanya tunajua sana.
Yaani mtu akijifanya kwamba ndio ile na kujua nini, kuna namna anaweza anapunguza heshima.
Kama tuheshimiane.
Kingine ni hicho tu au kuna kingine?
Hiyo ni kubwa kwa sababu mtu akifanya kujua sana ataanza atakuwa kirokoroko.
Maneno mengi.
Kwa hiyo kwenye kuongea utakuta mambo mengine atanivunjia heshima. Kwa sababu tunajuana. Kwa hiyo nikiwa nyumbani nikifanya hivi unalileta huko. Na kwa soko.
Hivi ukisikia neno mjuaji, huyu mtu wewe unamtafsiri vipi?
Mjuaji ni mtu anajifanya anajua kila kitu. Yaani yeye ni mashino kila kitu. Unaona bwana, yaani yeye anajua. Wewe ni mjuaji. Kwa hiyo watu kama hao mimi nawatafsiri ni wajuaji tu, yaani kila kitu huwezi kuongea chochote ambacho hakijui. Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa akiwa na experience na hivyo vitu, labda ana research yoyote, anakuwa ni mjuaji au sio mjuaji?
Mtu ambaye ana research waga sio mwongeaji sana. Ni mtu mkimya na waga hajionyeshi kama anajua kwa sababu anataka kujua zaidi. Yeah.
Okay. Tulikuwa na Dullo Gang leo ambao amepita hapa kutusalimia, amekuja kututambulisha kijana wake. Mi sitamani atu disappoint tena, na nataka hapa ahidi kabisa kwamba hatuacha tena ili tuendelee kuenjoy kupitia yeye. Dullo, chochote cha kusema before tuje sign out?
Niseme kwamba nawapenda sana and then bila nyinyi siwezi, eh? Kwa the way mlivyonishika mkono mwanzo mashariki, basi wanishike hivyo hivyo na kijana wangu pia wamshike hivyo hivyo, na niahidi siwa disappoint tena. Kaa kimya. Leo hilo sahau. Na lingine tarehe 1 mwezi wa 9 naachia mwezi wa 9 ya mwezi wa 9 naachia ngoma nikiwa na Rich Latino inaitwa Habibi. Kwa tuombe tu support na niwaahidi sasa hivi ni mwendo wa back to back. Ya ngoma baada ya ngoma hivyo tu.
Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Na Instagram Kenny Dullo 1, Facebook Kenny Dullo na wapi kwingine ndio TikTok ni Kenny Dullo, Kenny Dullo 01 kama sijakosea.
TikTok and stuff like that, YouTube.
Yeah. Ndio mitandao naitumia. WhatsApp namba yangu waga sigawi.
Anayekutaka akufuate huko.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku mtamaliza mazungumzo.
Yeah.
Kaka pale, una chochote cha kuwaambia ambao tulikuwa nao since pale tulipoanzia mpaka hapa?
Yeah, kama nilivyosema before, tunawapenda sana na wasubiri kitu kizuri kwa maana ujio mpya, mambo mapya, kwa natumaini kizuri sana mbele. Yeah.
Wanakupataje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Rich Latino, Richard Mabruki Facebook, Richard Mabruki TikTok, Richard Mabruki Snapchat, vitu kama hivyo. Hiyo ndio mitandao yangu ambayo mimi naitumia sana.
Basi unyama, chochote kile ambacho kimekuwa kama kime wrong, naomba tu utusamehe kama hivyo, unajua si binadamu hatukamiliki hivyo yani tu. Naitwa Official Roykan _255, tuna sign out kama hivi. Hii hapa ni Dullo Gang sasa ambayo anahitaji support. Hizi hapa kwa ambaye tayari amesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zetu zote kila siku. Iitwa leo. Tuna sign out kama hivi, tukutane another time. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.